Yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel.
Mama, nitakugonga hizi.
Hebu toka, hebu toka. Hebu uniache nini?
Mzee tuagane jamaa. Unajua nyinyi ni wasasi.
Unakuja kuniharibia.
Sasa mnatuonyesha mpango gani?
Si uningojee kwa nyumba tukae huko tuongee.
Kungojea kwa nyumba kuna kitu unasema kwa nyumba. Hata una adabu.
Nilikuacha wewe.
Wewe ndio ulijifanya ukaacha kwa Unaingililia nini hata?
Chini.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Well, so guys, we are back again. Niko hapa na mam na mzae na pia Masai. Mmeweza kuona venye vita imekuwa hadi nikabidi mama ameitwa kando at least a cool down juu vitu ameona leo. Ni vitu mam, naona bado umekasirika.
Sijakasirika.
Hmm?
Sasa hii nimetulia.
Mzae, leo ni leo nimeshangaa sana kupatana na hizo vitu kama hizo.
Wewe bado ni mdogo na in this life once umeingia kwa marriage hizi vitu utakutana nazo.
Mhm. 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 Mhm.
Na mi hupenda kuambia vijana, marriage is a place besieged.
Mhm.
Those in want to step out and those out want to step in.
Mhm.
Sasa mimi niliona kwa ajili ya miaka ambayo tumekaa na mke wangu, kuliko nimwambie aondoke, nikaona heri nitafute mwingine pale nje, ili angalau kile ambacho sipati kwa huyu, nipate kule kwingine, manake si vizuri kila mara kwa marriage.
Mhm. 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 Mm.
Ati aniambie niondoke.
Una complain, una complain, una complain.
Mm.
Na muda wa complain inafanya hata development zinabaki nyuma.
Mhm.
So mimi niliona ni vizuri nitafute mwingine pale ambaye atakuwa ananipa joto ambayo nataka.
Mhm.
Yeah.
We?
Sasa huyu mzee anaongea vitu gani? Unasikia vitu hata zenye anaongea ni vitu gani huyu anaongea?
Mama, nyumba yetu imekuwa na baridi sana, maswali mingi.
Usiniite mama, mimi kutoka kitambo unakukataza usiniite mama.
Ni mara ngapi kwa nyumba hakuna furaha, na furaha ya boma ni wakati kuna smile kwa nyumba.
Baridi aje? Mhm. Mhm.
Sasa unaingia kwa nyumba mpaka natamani kuenda nikae kule kwa pool table, niende nikae kwa wazee wengine huko tuongee.
Mm. Mhm.
Ni lini tutakaa chini na my wife here tufikirie mambo yenye tunaweza fanya.
Mm. Na siku ya airport mlikuwa mnaongea mambo mingi sana ama like
Huku msikia vile alikuwa anaongea kama kasuku.
Nashukuru sana ulikuja, nashukuru sana. Nashukuru sana ulikuja na yeye kwenye airport.
Mhm.
Na sababu ya mimi kukataa hiyo interview ya kuniuliza kama niko na mwingine, ninamjua hiyo nyumba haingekuwa na amani kabisa.
Mm. Na si ulikuwa unasema kwa kazi ati mnaweza itana job was sweet dear.
Sasa alikuwa anasema hivyo kumbe.
Ya, huko ni ng'ambo.
Mhm.
Huko ni ng'ambo na iko hivyo nakuambia kabisa.
Mhm.
Lakini huyu mrembo ambaye nimefunga ndoa na yeye, huyu mrembo nimekuwa na yeye kwa muda mrefu, mrefu sana.
Mhm.
Na nilimwahidi.
Sasa hiyo muda mrefu mbona uongeange?
Mm. Mbona hujai wa introduce yani?
Sasa na hiyo tabia zenye umeona saizi na hasira za my first wife, wewe unaona kama angekubali?
Mm.
Ningekubali singekataa.
Mhm.
Thank you so much.
Ungenikuja uniambie vizuri.
Now that umesema na kinywa chako ungekubali, na kuomba saa hizi, kubali na uzoee mapema.
Na mbona mlikuwa mnasema eti
Siwezi kubali saa hii.
Mama, kama kuna ubaya sema ikutoke.
mumtoe eti
Juu isha happen.
Shape ni saa hii mimi hata ukiniambia kitu hakuna kitu naweza sikia hapa.
nasema bibi yako alikuwa anasema eti zile vitu ziko sijui zile mali zote mmenunua na yeye sijui ati mumnyang'anye.
Aninyang'anya.
Mm.
Alikuwa anasema hivyo na huyo malaya wake.
Mimi ndio, usimuite malaya mama.
Malaya juu kuniambia ukimuoa.
Unaweza ongelesha mother in law wako? Manake hasira kama hizi zinafanya nishikwe na hasira hata siwezi endelea kuongea naye.
Asijaribu kukuambia chochote kuhusu.
Hmm?
Naweza kataa kuongea naye kama anatukanana hivyo.
Asijaribu kukuambia chochote.
Tangu lini ulianza kutukana watu malaya?
Ni malaya juu kuniambia ukimuoa. Hiyo si ni malaya.
Sasa malaya ni yeye ama ni mimi ama ni wewe?
Wewe na yeye.
Umesahau kwa hasira zako ulitelezea pale ukasema uko na mtoto wa kike na simjui.
Si lazima umjue.
Kwa hivyo kuna venye.
Si lazima.
Okay. Sitaki kuamini zile vitu unasema, manake wewe nakujua na hasira zako.
Mhm. Na siku ya airport Masai, hata kama uliona ile video, uliona vile alikuwa anaongea vizuri.
Yaani alikuwa anaongea kama mtu mzuri
Alikuwa na romance hapo.
Mm?
mwenye hana maneno kumbe. Hey.
Nishangaza.
Mi nataka Masai. Kwa Wamasai mnaweza oa bibi wawili?
Basi. Kwa kale chetu tunaruhusiwa hata tano.
Bas.
This is the
Lakini mnaongea, mnaelewana. Si ndio?
Lakini Masai
Yeah, lazima
Sasa utaambiwa
unatengeneza ama unaharibu?
Ile ya kukimbia
mapema uende unitafutie ama ni mimi natafuta.
Unajua mimi nasema mimi nimeonyesha swali. Unajua si hii ni ndume mbili sasa nazungumza.
Mhm.
Yeah.
Masai, kuna kitu moja hapa nataka huyu mke wangu aelewe.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Hapa sio mahali pa kusema ya kwamba ninataka kuleta bibi mwingine enda unitafutie.
Mimi sio bibi yako, usiniite bibi yako mimi.
Mhm.
Ni mimi nitafute undercover kimya kimya, nikipata nifanye mambo, alafu nikuje nimwambie ndio huyu.
Ukipata unakuja unaniambia iko hivi na hivi. Ukitafuta ndio ukipata unaniambia nimepata iko hivi na hivi, nichukue ama nisichukue? Sasa una hata sitaki kukuongelesha wewe.
Sasa my daughter, wewe ulichukua kijana yangu alikupata wewe, mmekaa na yeye.
Mhm. Mm.
Hii mambo ya kuleta mama Mombasa, ni yeye alijileta ama ni wewe ulimleta?
Kijana.
Manake hii mambo ya kuona mama amefika hapa Mombasa kuniharibia ndoa yangu, mimi sijui nani amemuonyesha hapa.
Mm.
Si umwambie ni wewe sasa atakufanyia nini?
Sinaomba ni kijana tulijua kila kitu tukajua, tulikuwa sisi wote.
Si umwambie mlikuwa wote.
Sasa wewe umefunza kijana yako kuchukia baba yake.
Ndiye ajue tabia zako si mzuri.
Wewe unaweza zaa kijana ukiwa peke yako?
Naweza kaa.
Tafadhali fundisha kijana nidhamu na aelewe ya kwamba like father like son.
Sasa unanigombanisha ama unaongea?
Ni like father like son, mama.
Usinishautie tafadhali.
I will, I'm the husband here.
Mimi si mtoto. Usinishautie, mimi si mtoto, sawa?
Ai, we nini wewe?
Mhm.
Nini wewe nini? Usinishautie. Mimi si mtoto.
Kama unafundisha kijana hii tabia hii inakaa hivi na akifika umri wangu?
Lazima nimfundishe juu ni mtoto wangu mkubwa. Sawa? Ndiye ajue tabia zako si mzuri.
Okay.
Kijana wako ndio alijua penye yuko hata kabla si hatujajua.
Yeye ndiye alijua kwanza, sio Trish, ni yeye alijua.
Akakuja kutuambia.
Nilisuspect tu hii mambo yote. I suspected all this.
Hadi huku kwa majuu umekaa, like ulikuja kutoka California kitambo kidogo.
Alikujanga kitambo sana.
Alafu hadi uko na pesa na ulisema huna. Bibi yako ametuambia ule mwenye tumekaa naye akatuambia.
Amesema ako na pesa na anasema
Ametuambia ako na pesa.
Mimi wacha nikwambie.
Anamkalisha poa.
Unajua mwanaume kwa nyumba ni kujipanga. Na ndoa mzuri, ukitaka ukaa vizuri na semi uchukie kijana wangu atakuweka vizuri, ni uweze kukaa na nyumba yako vizuri, manake huyu bibi umemleta kwako, hujamleta kwako kwa sababu wazazi walishindwa kumlea.
Mm. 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 Mhm.
You should provide.
Mhm.
Lazima mimi nikileta pesa kwa nyumba ni zetu.
Mm.
Na mimi nikiwa kule ng'ambo
sasa hizo pesa zenye unasema mimi
Mm.
nimekuwa nikiwatumia pesa equally.
unanipeanga kweli?
Lakini sasa huyu nikimtumia
Unatumia nani?
Mm.
anasema oh, mamangu ni mgonjwa, oh, mamangu anataka pesa ya chama,
Huyu sikuachana na yeye, huyu ni muoga anaongea vitu za uongo.
Mm.
mamangu anataka kununua ng'ombe, mamangu, yani kila kitu mama baba, mama baba.
Sasa Fei, unafuata maneno ya huyu mtu na wewe unasikiliza hiyo maneno yenye anaongea ya uongo.
Mimi si mtu kwako, I am your husband.
Ah. Huyu si mzee wangu. Kutoka lini?
Umesahau umesaini document ya marriage na mimi.
Kama ni mzee.
Ulisema I do. You are still my wife.
Mimi sio bibi yako.
Yeah, now wacha nikuhakikishie, constitutionally, the law of the land, you are my wife.
Masai, huyu mtu anaongea nini?
You are my wife.
Najua siwezi ingilia. Hii ni mambo ya wazazi. Sasa
Mhm.
Mpaka uingililie juu uko hapa.
najua nisema naweza kuingilia.
Juu nawasikia vitu zenye anaongea ni za ukweli.
Siwezi.
Hapana, Masai. Unajua Waafrika wetu saizi wamesahau tamaduni. Wamesahau tamaduni kabisa.
Sasa unajua mimi saa hii huyu ni kama babangu.
Mhm.
Na labda kama kuna mahali nimeenda kombo, ako na haki ya kuja kunirekebisha, akamwambia Masai, haya hapo umeenda kombo.
Mm.
Lakini mimi kweli kusema tu ukweli, mimi sina authority ya kuambia baba ati
Mtu mwenye hana msimamo atakurekebisha nini sasa? Kama yeye mwenyewe anashindwa ajielewi.
nenda namwambia baba hapo umeenda kombo.
Mama, unakumbuka ukikuja kwangu vile ulikuwa umeparara wewe?
Si mzuri.
Sasa ndio umeniweka nitakuwa hivi.
Unaona nimekufanya hata umekaa mtoto mdogo sana.
Wewe usiniletee mimi.
You look under 18. Hakuna stress, hakuna kitu unakosa.
Usiniambie stress gani sasa? Mimi siwezi kuwa na stress juu yako sana.
Wewe unajua ni vitu, wewe unajua ni kuhangaika aina gani nimehangaika kufanya ukue vile uko.
Sasa hata nikitaka kwa barabara naweza pata mtu tena, sawa?
Because of me. Nani amekuweka hiyo maisha mzuri hivyo?
Lakini si umetunzia wengine.
Your age mate unajua saizi wamejikunja mpaka hata wanakaa washosho.
Sasa ndio umeniweka nimekaa hivi.
Wakati umekaa bila stress isipokuwa hii unajiwekea saizi.
Mimi siwezi jiwekea ya nini sasa? Utafikiria napona na sitapona.
Lakini uzuri na kupenda tu na hiyo hasira yako na hiyo matusi yako, na hiyo ndio inafanya ukue wewe.
Hakuna binadamu mwenye ananga matusi, sawa?
Tafadhali mama, kubalia huyo msichana mwenye nimeleta, huyo mke wangu mdogo, hana ubaya na wewe, na kama utakaa vizuri na yeye, hata hiyo mali uko nayo ndakuachia.
Mimi nilikwambia usiniite mama, mimi sio mama yako, sawa? Huyo sio mke wako, huyo ni malaya. Nikana. Sasa ulikuwa uchukue juu mko na yeye.
Si ukimisbehave, si nakupunish kidogo.
Hakuna kitu unaweza chukua hapo. Punish nani? Mimi ni mtoto.
Nitakupeleka ushago ukalime maharagwe.
Nani? Hey! Peleka huyo malaya wako ushago, lakini sio mimi.
Lakini kitu yenye najua baba wewe unapenda mama sana.
Ukitaka kupeleka malaya wako
Hiyo nayo ni kitu nimeona.
Nampenda huyu mama,
ushago mpeleke.
Unapenda sana mama.
nampenda. Nampenda na hata nikiwa ng'ambo nilikuwa na miss sana hasira zake, maswali yake. Mpaka wakati mwingine nikienda mahali nikichelewa, narudi kwa nyumba mbio nikiidhani ni Kenya ako kwa nyumba ataniuliza.
Wewe danganya hao.
Mpaka hata nikienda mahali nashindwa, nikienda mahali naangalia masaa. Yaani ana miss kukaa bila mimi ama ananichunga, sikuwa naelewa.
Kumbe anadanganya niko mahali fulani, kumbe ako kwa malaya wako.
Lakini mama, unataka kuniambia
Usiniite mama, usikiangi unanga masikio ya kusikia. Hii si mama yako.
my wife, babe, sweetheart,
Enda uite malaya yako hiyo.
babe, you are my baby, my beloved one,
Sio mimi. Enda uite malaya wako hiyo.
my beloved. Unajua mimi Masai nimelelewa mahali penye wazazi wangu walikuwa na struggle sana sana, na hawa wazazi sijui walikuwa wanakaa namna gani, kwa sababu hatungekosa kitu kwa nyumba, tulikuwa tunakula, baba analewa na hakuwa anafanya kazi, ni mkulima, na sijui alikuwa anatoa wapi pesa yenye atalewa, tutakula mpaka saa zingine tunajifanya tunasema tuko na shida ya tumbo kwa sababu hatutaki sukuma, hatutaki cabbage, na baba hakuwa anashindwa kutuletea nyama na analewa.
Yeah.
Lakini wacha wakati nimekuja ndio nipate huyu mchumba wangu, tulikuwa hata tunalala njaa, na alivumilia, alivumilia yeye, tukaishi na yeye hivyo mpaka ikafika mahali penye biashara zimekuwa mzuri, lakini hasa the more tunaendelea kupata mali, kiburi na inaendelea kugrow.
Baada ya kuvumilia ukaanza sasa kufanya maujinga.
Si unaona vile anaongea hapa?
Kiburi si wewe ndio unaleta hiyo kiburi. Inaletwa na nani? Si wewe ndio unaleta hiyo kiburi.
Mimi hata watoto wetu na yeye hawajapitia ile mashida sisi tumepitia, na hata sijui kama aliwahi waambia, aliwahi tembea bila kiatu karibu mwaka mzima, tunakanyaga chini
Hata mimi
Mama ni ukweli.
ndio wasome.
nakuwa
Huyu anaongea vitu, wachana na huyo.
Mm?
Mama, si ukumbuke penye tumetoka.
Mimi sisikii vitu za. Mimi usiniite mama tafadhali.
Babe, sweetheart, honey, my beloved.
Usiniite hivyo. Usiniite hivyo.
Hizo zote unakataa, siku moja zilikuwa zinafanya ukose usingizi.
hata wewe hata mimi nakumbuka, hata mimi nakumbuka
Mama ni ukweli.
Wachana na huyo mtu anaongea vitu zenye hazieleweki. Ni kama amekunywa ama ni nini.
hata mimi nakumbuka
Nikianza kulewa na sijai kunywa pombe, saa hizi hiyo ni aibu.
Mm. Mm. Mhm.
Na siwezi kunywa pombe kwa ajili yako babe.
Ukitaka kukunywa ukunywe, mimi sina shughuli na wewe.
Nakupenda. Mimi ninakupenda, siwezi kukuacha ama nianze kumisbehave.
Wewe ukitaka uniache mimi sina shida. Kwani
Awe sikuachi.
Mhm.
siwezi pata mtu hata ukiniacha, ukiniangalia hivi naweza kosa mtu kweli?
Wewe sikuachi. Nakumbuka siku moja ile ulienda kwenyu ukisema umechoka na mimi, mamako alikuambia urudi kwa nyumba yako.
Hiyo ni wakati, lakini sio saa hii.
Saa hii huwezi enda huko kwangu. Kama ni kuenda ungeenda kitambo.
Saa hii sio lazima niende kwetu, sawa?
Saa hizi wewe ni wangu. Hata yeye.
Masai, uko na lipi la kusema hapo?
Hapo sasa mimi nilikuwa nataka nizungumze kitu moja. Kuna kitu baba amezungumza nikakumbuka. Wakati tulikuwa shule.
Mm.
Wakati tulikuwa shule, lakini nasikianga vibaya sana nikipiga story sababu baba yetu anatupenda sana, lakini kwa bahati mbaya Mungu alimchukua mapema.
Mm.
Na kila mara baba alikuwa anatuambianga kwamba watoto wangu, someni sana, fanyeni bidii kwa maisha. Unajua na kusoma si ati na maisha utafanikiwa kwa maisha, hapana.
Mm. Mm.
Baba alikuwa anatuambianga mkisoma someni kwa bidii na mkifanya pia mambo yenu ya hapa na pale fanyeni kwa bidii.
Mm.
Msipitie maisha yenye mimi nimepitia.
Mm.
Yeye ndiye alikuwa anatuhimiza sana kila mara, sema watoto wangu fanyeni kazi kwa bidii, someni kwa bidii, siku moja mkuje mkuwe ushuhuda. Unaona? Ile yenye mimi baba alikuwa anatuambianga ile ambaye si kuachieve kwa maisha yangu, nyinyi mkuje muachieve mbele.
Exactly.
Unaona?
Na hata yeye wakati tulikuwa na yeye tukipatana na yeye, wakati baada ya harusi yetu, wakati tulienda honeymoon, alikuwa ananipea story yake, ananiambia Masai, yeye wazazi wake walikuwa wanamwambia watoto wananunuliwanga kwa ndege. Sasa wakati tumekaa na yeye kufanya vitu zingine na yeye, alikuwa anasema mama atajua. Wakati amepata mtoto, tukienda kwa mama yake, mama si kusikia akimuuliza nani alikufundisha penye watoto wanatoka. Anatakana anishukuru vile mimi nimemulea, nimemtengeneza, amekuwa
Mama unasikia?
Nikushukuru.
vile yuko mpaka saa hizi, na aniruhusu mimi.
Sasa yaani yeye ndiye huyu mtu anaongea vitu hata hazina maana.
Babe,
Usiniite hivyo.
unajua mcheza kwao hutuzwa.
Sijui.
Sasa nakuomba tafadhali, juu nimekuletea bibi mwingine kwa nyumba,
Unaniomba mimi ni Mungu unaniomba.
ile ulikuwa unanisumbua nayo sitakuwa nakusumbua tena.
Nini hiyo?
Lakini na hata ukiangalia mama kanapendeza, ona kana kasi.
Kazi yangu.
Anafikiria nikitoka kwa barabara saa hii siwezi pata
Hii ni
Sasa mama
mtu.
kazi yangu.
kanapendeza.
Hey!
Okay.
Sasa mama tu, sasa mama.
Anavaanga skirt suit, ukimuona kama ameng'ara hivi, hata saizi ajeng'ara.
Kanakaa smart sana. Yeah, anakaa smart sana.
Ajeng'ara. Ile nguo nimemnunulia nikitoka ng'ambo hata amekataa kuvaa.
Ni hasira tu ndogo ndogo, hasira ndogo.
So niulize swali. Wewe ulikuwa kwa akili yako lakini walidate kutoka kitambo, umesikia Masai hata mtoto wao ni mkubwa, huyo kijana umemwona hapa ni mkubwa.
Ni mtoto mkubwa, ni kama walianzananga kitambo. Huyo mtoto si ako karibu na miaka 5 hivi.
Tulianzana na huyu msichana wakati huu mama alinipea stress.
Ulimpea stress.
Yeye ndiye anajua stress zenye nilimpatia huyo.
Unajua wewe ni mtoto wa, wewe ni bibi ya kijana yangu, lakini naweza Masai. Bibi yangu wakati tunaingia na yeye pale kwa kitanda, saa zingine yeye anasema ameshinda amechoka, nisimsumbue.
Sasa mkiangalia huyo mtu vitu zenye anaongea ni za maana ama ni nini?
Sasa tukienda pale kwa kitanda Masai, mtu analala na longi, na si longi ya kawaida,
Masai sasa unacheka vitu za upuzi, huyu mtu anaongea
Hapo nayo
ni ile longi unaweza nyemelea polepole.
kama wazimu.
unaleta baridi hapo.
Sasa jinsi utanyemelea ufungue polepole, na mimi ni mzee nitaanza kumuomba. Aliniweka hivyo wiki ngapi? 2. Mara ya kwanza ilikuwa anasema ati ako kwa mwezi, ako ile siku zao. Hii ingine akasema ako na shida ya mwili yake.
Wala. Aya.
Tukaenda mpaka hospitali. Kufika huko akaniambia mimi sitaki sasa, hii mimi sitaki, ngoja kwanza niipe nafasi. Mimi kama mzee singeenda kutafuta huko niache. Wakati nilienda kanisani, nimekaa kanisa hivi, nikamalizana na huduma, tumekaa hivi, nikaona msichana anazoea kunisalimia kila mara.
Mtu si anajiheshimu kwa uzee wake. Huyu ana
Nikaanza kuongea na yeye polepole. Hata kama anaweza kumbuka vizuri, nimewahi kuja na huyo msichana na wazee wengine kwa nyumba na aliwapikia.
ni vile sikuwa anajua, ndio sababu nilikuja.
Na si hiyo ilikuwa tu benchmarking. Huyo msichana hata si kumwambia huyu ni bibi yangu. Nilimwambia tuende hivyo tupate kikombe ya chai turudi.
Sasa ulimwambia aje?
Wakati nilisikia huyu msichana kazi yake amepigwa transfer, amekuja huku Mombasa, aliniambia naweza mtembelea. Sasa kumtembelea ni kumwambia mambo ingine kweli, kidogo kidogo naona amebeba mimba ya kijana yangu hii na amekuwa mkubwa. Sasa niache mtoto aende akule shida.
Uchukue ukitaka tena uoe mwingine, ufikishe hata 10.
Kuliko nikate mali ya huyu niende nimpelekee, si ninunulie yeye nyumba yake, vitu zake, biashara yake. Saizi huyo msichana hajaajiriwa, amejiajiri.
Sasa unataka umlete kwangu juu hajaachia.
Babe, si hata wewe umejiajiri?
Usiniite hivyo tafadhali, ukome. Usikiangi.
Hata mbingu inajua wewe ni wangu.
Nafanya hapa ako na upendo ya dhati.
Upenda apelekee malaya wake.
She's a good girl. Ni msichana mzuri sana. Kama mama unaweza kaa utulie vizuri, huyu mtaishi naye na tutajenga nyumba vizuri sana.
Siwezi tulia kwa nyumba moja ama kwa nyumba moja ama
Kwa nyumba moja.
Ako na nyumba yake.
akae kivyake, mimi hata sina shughuli na yeye. Lakini usijaribu kumleta kwangu, sawa?
Tukitoka hapa mama, unaweza nikubalia bebu tuende na wewe mpaka huko?
Usiniite mamu tafadhali, mimi si mama yako. Usikiange na kukataza mara ngapi?
Nimekuita kamamu miaka mingi sana, mbona leo ikuwe mzigo?
Usiniite mama,
Sasa nikuite babe sweetheart?
niite mama Levyne, niite mama.
Si yote ni yako?
Guys,